Mvulana mmoja alisemekana kufariki na kisha kuzikwa arejea kwao miaka 3 baadaye katika kijiji cha Getani, kaunti ya Nyamira. Elaitha Ogot na taarifa hiyo.
Ni furaha ya mama kimlaki mwanawe baada ya kudaiwa kuwa kijana huyu Henry Mong'are aliaga dunia na hata kufanyiwa maziko nyumbani mwa wazazi wake. Lakini leo hii Henry alirudi nyumbani akiwa hai tangu kutoweka kwake mwaka 2010.
Kwa hii miaka 3 hatukujua mahali yako. Sasa ilikuwa 2010 ndio tulipata ripoti. Mzee mwingine ya kwetu hapa anaitwa Ombongi akanipigia simu akaniambia kuna mtoto alipata ajali huko Kericho, lakini nikaangalia ngapata ni Henry.
Mamake Jane Moraa anasema kuwa Mong'are alitoroka kutoka shuleni na walianza kumtafuta. Walipomkosa wakapata taarifa kutoka Kericho ya kuwa kuna mwili umepatikana na kisha kumfanyia maziko baada ya kutambua kuwa maiti hiyo ilikuwa ya Mong'are. Lakini leo kijiji kizima kilipigwa na butwa na kusalia wakijiuliza, je, marehemu Mong'are amefufuka?
Kuangalia tukapata ni mtoto yetu, tukafurahi, tukatansi, ndio sasa tukamkaribisha nyumbani.
Moraa pia alisema kuwa Mong'are aliporejea nyumbani walishangaa sana kumuona na walimtoroka wakifikiri ni majini, na hapo wakaanza kupiga mayowe wakikimbia.
Vile nilikuja nyumbani, saa nilistukia kupitia kwa anko yangu, nikapata kaseni yangu anapiga nduru. Saa vile alikuwa anapiga nduru, nilijiuliza nini mbaya, na mimi sikukosa, nilitoka kwa njia mzuri, sasa iwaje ikae namna hii.
Je, jambo kama hili linapotendeka kwa mila za Abagusi, ni hatua gani haswa inafaa kuchukuliwa?
Si mtoto yake na ile ni mse yake, wanatafuta nini, mbuzi au ng'ombe wachinji. Hiyo ni kimila. Natafutwa kuku mbili, nyeupe na nyekundu hivyo.
Kutokana na tukio hili sasa, Mama Jane Moraa anaitaka serikali ifukue mwili wa kijana aliyezikwa kwa kuwa amempata mwanawe. Visa vya watu kuzikwa na kisha kutokea baadaye vinaendelea kuripotiwa. Swali buka ni je, ni nani anafaa kuwajibikia utambuzi wa maiti kabla ya kuzikwa? Ogoti Elaitha, KTN Kisii.